Hongera kwa kama familia. Kwa kweli labda mabango niona haya ya wasanii tofauti tofauti, kwa wewe ni msanii yupi ambaye alikugusa, alikutouch zaidi fariki?
Mi siwezi kusema kuna mtu kanigusa peke yake, hawa wametugusa wote, wamenigusa wote na wamewagusa Watanzania wote na ambao hata sio Watanzania. Kwa hiyo tulichokuja kukifuata hapa ni faraja, kuwaombea, ndio kitu ambacho watu wanatakiwa wabaki nacho, wajifunze kwamba mtu akitangulia basi faraja yake ni kumwombea, ndio kinachofanyika hapa leo.
Unajua kwenye tasnia wewe ni mkongwe sana. Umeona kama Albert Mangwair ambaye alifariki back in days 2012, kati ya wasanii ambao pia kama mlikuwa pamoja, mnafanya kazi pamoja. Kwa wewe ni moment gani ambayo unakumbuka kwa Mangwair?
Moment ni nyingi kwa sababu tumekutana kwenye matamasha mengi, kwenye matukio tofauti tofauti. Tumefanya kolabo moja inaitwa Karibu Kiumeni, kwa hiyo moment ni nyingi sana. Na kila mmoja ambaye unamuona hapa kuna moment yake ambayo tumekutana nayo. Kwa hiyo tunawakumbuka kwa mengi.
Ni msanii gani mwingine ambaye labda moment yake ambayo ilikuwa inakugusa zaidi?
Hakuna ambaye inanigusa zaidi kuliko mtu mwingine. Moment zote zinagusa kwa sababu wametangulia mbele za haki. Thank you so much.
Na pia ngoma yako ya Kipofu na Alikiba ni kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi. Tumeona umemchukua Legend ambaye pia anafanya vizuri. Na pia back in days ulimchukua Diamond mkafanya ngoma kubwa kali, lakini Kipofu kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri. Kwa kweli mapokezi ya mashabiki, ulikuwa unatarajia mashabiki wanaipokea kwa ukubwa huu?
Yeah, kwa sababu tulijipanga vizuri, tumetengeneza mziki mzuri, tumefanya video nzuri, promotion nzuri, kwa hiyo ni kitu ambacho tulitarajia na kimetokea, tunamshukuru Mungu. Yeah.
Tumeona nani Chege, wewe kama msanii ambaye pia unafanya solo, kwa wewe kuna kipindi ambacho unatamani kufanya album?
Itatokea, usijali, tukifanya tutasema. Thank you.
Okay, labda kuna collab zingine za kimataifa ambazo?
Nyingi nyingi zinakuja. Yeah.
Shukrani.
Thank you.